Ile sold out imeonyesha ni kwa namna gani ilikuwa ya full house kwa Mkapa, tumeshuhudia mapema sana. Ni faraja kiasi gani kuona kile ambacho unakifanya kinawavutia mashabiki wa Simba na hawajakuangusha?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na tamasha zuri sana hii leo. Kuandaa tamasha kubwa na bora kama hili sio jambo dogo hata kidogo. Tamasha limekuwa na vitu vingi vizuri, limekuwa na ubunifu kama kawaida yake, limekuwa na mfululizo wa matukio mengi mazuri ambayo wanasimba wameyapenda. Ukianza kuangalia mpangilio wa burudani ilikuwa fantastic sana. Wasanii tuliowachagua ni wachache, lakini ni wasanii ambao wanaweza kukata kiu ya watu. Tazama show ya Chino Wanaman, ameua vibaya mno, amefanya show ya kiwango cha hali ya juu mno, 5 stars, alijipanga, alijiandaa, hajakosea hata kidogo, yani amefanya ubaya ubwela wa kutisha mno. Lakini Joh Makini ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni mwamba wa kaskazini na amekuwa bora siku zote, na ameonyesha kwa nini Simba Sports tulimchukua. Lakini King Ali Kiba yeye ndo amekuja kuwa vibaya mno. Burudani kama ya kwenye Super Bowl, namna ambavyo amejipanga, namna ambavyo ameimba, namna ambavyo amewa entertain wana Simba. Sema kweli watu tumeenjoy, wana Simba wameenjoy. Lakini jambo jingine ambalo limewafurahisha wana Simba, namna ambavyo nimeingia uwanjani hii leo.
Masai.
Ni tukio la kufurahisha, ubunifu wa hali ya juu, namna ambavyo nimeingia hakuna ambaye alitarajia wala kutegemea, imekuwa ni surprise kwa wana Simba. Lakini sisi tulikuwa tunafikisha ujumbe pale. Kwanza tunaonyesha kiwango cha hali ya juu cha ubunifu wetu, lakini pili kuna ujumbe tulikuwa tunaofikisha pale hasa kwenye masuala mazima ya utalii, kwa sababu tunafahamu namna gani Wamasai wamekuwa ni kabila ama ni watu ambao wamesimama kwenye tamaduni zao, na watu wengi huwa wanapenda kufanya utalii katika maeneo yao. Kwa hiyo tulikuwa tunatangaza zaidi fursa za utalii zilizopo Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wetu kama Lunyas Simba Sports Club tumefanikiwa kuwa na tamasha bora. Jambo la tatu na la mwisho ambalo limewafurahisha watu ni namna ambavyo wameiona Simba yao. Kikosi kimekuwa na watu kwanza walikuwa na shauku ya kuiona Simba yao, lakini watu wamecheza mpira wamepigwa mkubwa na wana Simba wameridhika na kile ambacho wamekiona kwa timu yao, na kikosi kimeonyesha matumaini makubwa kwamba msimu huu Mwenyezi Mungu akitubariki tutakwenda kufanya maajabu makubwa sana.
Semaje kwenye kikosi hapo watu walikuwa wanakuona striker refu kuliko Dube.
Yes, amecheza Mukwala na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Amekosa penalty lakini that's not a big deal. Tunaangalia zaidi performance yake imekuwa ya kiwango cha hali ya juu. Unamwangalia namna ambavyo anajiposition, anatafuta mali na vitu vingine ambavyo unaona kabisa huyu ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Leo hatukuwa hapa kwa ajili ya kutafuta matokeo. Of course ni muhimu kupata ushindi kwa ajili ya happiness ya watu, lakini kikubwa tulikuwa tumekaa kuangalia ni kwa namna gani Simba yetu imeungana, Simba yetu imeanza kuimarika, na kwa kiasi kikubwa imeturidhisha kwa sababu kuna timu kama mbili, timu tatu. Kuna kikosi cha kwanza ambacho kilianza, ikaja cha pili, cha tatu. Wote ukiwaangalia unaona kuna synchronization ya hali ya juu mno. Maana yake ni kwamba msimu huu tunakwenda kufanya maajabu makubwa, lakini timu yetu hii ni mpya, inahitaji muda kwa ajili ya kuendelea kujitengeneza zaidi, na kwa muda uliopo tunaamini Mwalimu Fadlu kwa utaalamu aliokuwa nao ataendelea kutengeneza Simba iliyokuwa madhubuti zaidi.
Watu wanalizungumzia sana goli la Debora Fernandez Mavambo. Semaji ulimsifia sana, je, vile ni vitu vyake tutegemea kuviona sana?
Dibra leo hajacheza kabisa.
Ala?
Yeah, Dibra hajacheza kabisa. Dibra akiwa kwenye kiwango chake bora, wewe utashangaa vibaya mno. Dibra ana hatari isiyomithilika. Dibra ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, ndugu yangu mwandishi wa habari, na kueleza. Leo ameshtua shtua tu misuli kidogo kujiweka sawa sawa, lakini Dibra ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana. Kwanza ndo mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya 5 uwanjani. Ana uwezo wa kuwa kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kutokea pembeni, na akicheza katika maeneo yote hayo anacheza kwa ufanisi na ubora wa hali. Kwa hiyo Debora Fernandez Mavambo ana uwezo wa kupiga kutoka mbali.
Tazama goli ambalo alikuwa nalo. Hakupiga tu kuokoa, alipiga baada ya kumuona kipa amekaa shagalabagala, akapiga shuti, goli likaingia. Yani Debora Fernandez Mavambo alimwangalia kipa akamwona amekaa kiasarasara kama amekunywa supu ya kibudu, akaweka pale. Waa!
Kwa nini supu ya kibudu?
Wana Simba wale.
Umefika mbali sana.
Supu ya kibudu ndo inalemaza watu akili. Kwa hiyo
Wanakuwa lele mama. Lakini Ahmed, mimi nipende kwanza kukupongeza kwa niaba yangu mimi, lakini tumeweza pia kuona kikosi kile ambacho ulichokuwa unakisifia kimekuwa mafichoni kule Egypt. Kwa upande wa Aishi Manula, huyu ni mchezaji ambao pengine watu walishaanza kuzungumzia hayupo katika kikosi cha Simba, lakini dakika za jioni ukaja ukawajibu kwamba bado yupo katika kikosi cha Simba. Unalizungumziaje? Yupo wapi? Taarifa zake zipoje? Hatujamuona pre-season na leo hapa hatujamuona.
Umenisifia, umenipenda.
Pendeza.
Amekupongeza.
Si ndio? Yani si amevutiwa na mimi.
Lile vazi la Kimasai lilikupendeza, suti imekupendeza zaidi.
Twende kwenye hoja binti weekendi, umevutiwa na mimi?
Weekend ndefu.
Kwani kuna nini semaji?
Fanyeni aishe.
Kuna ubaya?
Ndo nataka kupata uhakika.
Eh.
Sijui ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sawa, tumzungumzie ya Manula huyo.
Aishi Salum.
Aishi Salum Manula ni mchezaji wa wewe, sija kukuona
Mgeni mgeni. Sawa.
mwandishi mpya.
Mrembo.
Kama Mwarabu vile semaji.
Wewe utakuwa rafiki yangu wa karibu sana.
Sawa semaji.
Sawa?
Alikamwe huyo.
Semaje kwa Baba Levo ujue.
Hakuna shida.
Utawezana na balaa lake.
Semaji ya Manula bado tunatamani kusikia taarifa zake zipoje.
Aishi Salum Manula ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ana mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Kama kuna lolote basi nitawajulisha baada ya kupewa taarifa nyingine, lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, Aishi Manula ni mlinda mlango wa Simba Sports Club na leo tumemtambulisha kijana wetu Tanzania One.
Imekuwa kinyonge sana, watu tofauti na tulivyotarajia.
Mwishoni.
Tunafahamu mengi zaidi mmepita naye kwenye milima na mabonde. Iweje useme kuna mtu nilimsahau? Semaji ile kama haijakaa sawa fulani hivi.
Binadamu kusahau kupo, na ndio maana inaitwa insan, yani katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, moja ya kitu ambacho amekiweka kwa mwanadamu ni kusahau. Yani insan Kiarabu ndani yake kuna kusahau. Kwa na mimi kama binadamu nikasahau, asisahau ni Mungu pekee. Kwa nikasahau.
Kwa hiyo
Ahmed, siri ya kumpa Fernandez jezi namba 17. Hii haswa kitu gani ambacho mmekiona? Kwa sababu namba 17 ya msimu uliomalizika alikuwa akivaa Mwamba Lusaka, lakini leo hii tunashuhudia mmempa mfungaji wa goli pekee la uongozi la upande wekundu wa Msimbazi.
Namba kwenye timu ni za timu. Kwa hiyo tunaamua tu hii tumpe nane. Haina chochote cha kufanya, sijui alivaa huyu akavaa, hamna. Ni namba zetu, ni haki. Of course mchezaji anaweza akaja akasema anataka namba fulani, yes, akachagua, lakini kuna wakati kwa mfano Mzamiru Yassin anavaa namba 19, lakini historia yake alipokuja mara ya kwanza anakuja kutoka Mtibwa, watu pale bana, mimi nipe namba 4, mimi nipe namba ngapi? Mzamiru Yassin akafanya hivi, akachukua jezi akaondoka.
Itakuja yote sawa.
Kuja kuangalia mgongoni namba 19 mpaka kileo.